Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Nataka ukatae hizi roho saba kama unataka utajiri wa kimungu haraka. Kataa hizi laana za roho saba hizi kama unataka utajiri wa kimungu. Watu wengi hapa duniani tunahitaji tufanikiwe, lakini huwa tuna laana za rohoni saba ambazo zimekuwa zikiturudisha nyuma. Ukiwa kwenye mchakato au ukiwa kwenye process ya kuhitaji Mungu aweze kufanya jambo kwenye maisha, huwa tunajikuta haya mambo, roho hizi saba zinatukwamisha. Roho ya kwanza ni roho ya kujihurumia. Roho ya kujihurumia. Maandiko yameweka wazi kabisa kwamba anayekimbilia au anayetafuta kujiokoa atajiangamiza. Ndio maana kipindi kile mama aliyekuwa mjane, Eliya baada ya kumwendea akamwambiaje, nitengenezee mkate. Akasemaje, nimebakiza konzi ndogo tu ya unga ili nitengeneze mkate mimi na mwanangu tule tufe. Akamwambiaje, wewe nitengenezee. Baada tu ya kusikiliza hayo maelekezo, akaacha kujihurumia, akamtengenezea Eliya. Sasa mapipa yake yote yakaanza kujaa. Kwa hiyo ina maana gani? Ukifuatilia watu ambao hawanacho au ni maskini, wao ni watu ambao utashangaa, mimi sina bana, mimi siwezi, sina elimu ya kutosha, sina. Kwa hiyo hataki kujitahidi kujaribu, ila anaishi kwa manunguniko, kwa kulaumu, na asiposaidika unashangaa anatengeneza uadui na yule mtu ambaye hajamsaidia. Kwa hiyo huwa ni roho ya kujihurumia kwamba nisipofanya au nikifanya mimi nitafeli, au nikifanya mimi nitajiumiza, nikifanya au nita... Sasa unapokuwa mtu wa vile, ina maana ni rahisi sana kutofika mbali wala kufanikiwa. Lakini roho ya pili ya kukataa ni roho ya kuhitaji kupokea badala ya kutoa. Maandiko yameweka wazi kabisa ukisoma Mathayo kwamba anakuambiaje, mkono unaotoa ndo unaopokea. The hand that gives always receive. Ndio maana huwa tunashauriwa kujitoa, kama ni zaka fungu la 10, tunashauriwa kujitoa kwa watoto yatima na maskini, tunashauriwa kujitoa, kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine kuliko kupokea. Ndio maana hata muda mwingine kwenye maombi tunashauriwa kuwaombea wengine zaidi kuliko kujiombea sisi wenyewe. Ukiwa na roho ya kupokea badala ya kutoa, basi jua unavuta umaskini kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni roho ya mashaka, hofu na wasiwasi. Roho ya mashaka, hofu na wasiwasi. Ukifuatilia watu wengi ambao hawafanyi mambo makubwa, ukiuliza asilimia kubwa wanaogopa kujaribu, wanaogopa kuanzisha kitu fulani. Lakini Mungu anakuonesha wazi wazi kwamba hofu na mashaka kutakufanya uanguke kwenye dhambi. Hofu na mashaka kutakufanya usiweze kufika mbali, usiweze kufanya mambo makubwa yoyote yale. Ndio maana Petro aliweza kuwa na ujasiri wa kutembea juu ya maji baada ya kuambiwa na Yesu Kristo. Lakini alipoona na akaona shaka moyoni mwake, akaanza kuogopa. Alipoogopa akaanza kuzama. Lakini pia ukifuatilia maandiko matakatifu, maneno au neno ambalo limezungumzwa kwa wingi sana ni neno usiogope, kwa sababu anajua kuogopa ni mkaribisha ibilisi au kumkaribisha adui ili aharibu maisha yako. Lakini kitu cha nne, roho ya nne ya kupinga ni roho ya kuogopa mwanzo mdogo. Roho ya kuogopa kuanza na kidogo kile ulichonacho. Ukifuatilia kwenye maandiko matakatifu yameweka wazi kabisa kwamba asiyekuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, ina maana hawezi akaaminika kwa kitu kikubwa. Yesu Kristo mwenyewe amesema. Kwa hiyo na wewe ili uweze kufika mbali, ufike mbali, uwe mtu mkuu, ubadili historia ya maisha yako, lazima usiogope kuanza na kidogo kile ulichonacho. Ukifuatilia Wakristo wengi, ana kitu kidogo lakini anaogopa kuanza. Kwanza anaogopa watu, lakini pia anaogopa yeye mwenyewe kujaribu kwa kile kidogo. Anasubiri nikipata mtaji fulani, nikiomba mtaji fulani nikapata, basi itakuwa moja mbili ndo nitaanza. Hapana, unahitaji kuanza biashara, unahitaji kuanza huduma, unahitaji kuanza kazi. Anza na kile kidogo ulichonacho, na hapo ndipo ukionyesha uaminifu kwa hicho, Mungu atakuongezea na kukuza zaidi. Lakini cha tano ni roho ya dhuluma. Watu wengi tunadhurumu. Ndio maana ukifuatilia Malaki 3 kuanzia mstari wa 8, Mungu mwenyewe analalamika, mnaniibia.
Anasema mnaniibia taifa zima, mnaniibia fungu la kumi, mnaniibia zaka, mnaniibia dhabihu, ila nyewe mnalalamika. Anakuambiaje? Leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, muone kama sitowafungulia madirisha ya mbinguni na wakumwagia baraka. Kwa hiyo sisi kwa sababu ya dhuluma, kwa sababu ya kutohitaji kutenda kwa usahihi au kwa haki, muda mwingine unamwajiri mfanyakazi lakini humpi stahiki zake zinazostahili. Muda mwingine unamwajiri mtu kazi lakini humlipi vizuri, au unapanga kitu. Kwa hayo yote yanakuwa ni mfumo wa dhuluma. Ni kwenye biashara, unaenda kununua kitu amekuzidishia lakini hutaki kurudisha, au upo kwenye biashara chenji imezidishwa hutaki, au uko tayari utengeneze skendo usimlipe mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba, au kwa namna yote unatengeneza mazingira ya kudhurumu. Ukitengeneza hayo mazingira, ina maana Mungu hawezi akakubariki. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba si kuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, Mungu hawezi akambariki kwa mali yake mwenyewe. Lakini sita ni roho ya kutojiwekea akiba. Maandiko matakatifu yameweka wazi, kusoma Mithali akakwambiaje, chungu yeye anajiwekea akiba, hana akida wala hana msimamizi, hujiwekea akiba. Lakini watu wengi wa Mungu hatujiwekei akiba. Tunapopata kitu au tunapokuwa tumefanya kazi tukapata kitu, huwa tunatamani hicho hicho tukitumie. Kwa hiyo mimi nataka nikuulize hivi kwamba wewe umejiwekea akiba lini? Umejiwekea akiba lini? Kwa sababu ukiangalia watu wengi, kwa nini tunakufa maskini? Tunajikuta hatuweki akiba. Kwa hiyo tukishakuwa hatuna nini cha kufanya, tunaanza kuwategemea watoto wetu. Unashangaa sisi tunazidi kuendeleza kizazi cha kuwategemea watoto. Mimi namtegemea mtoto wangu, mtoto wangu anamtegemea mtoto wake. Kwa hiyo hakuna namna ya kuweza kuweka akiba kwa ajili ya kizazi chako, kwamba ukipata mtoto basi wewe umpe kila kitu ili na yeye ampe. Kwa hiyo sasa tunajikuta tunatengeneza kizazi cha kimaskini. Kwa hiyo leo anza kujiwekea bajeti kwa kuweka akiba, lakini kwa kupanga bajeti vizuri, kwa kutumia kidogo unavyoingiza, lakini kwa kutotumia pesa ovyo kwenye vitu ambavyo si vya msingi. Ukiweza kufanya hivi, ina maana Mungu atazidi kukuzidisha, kwa sababu usipokuwa mwaminifu kwa mali yako, ina maana Mungu aweza akakukuza na kukupanua. Lakini saba ni roho ya kupenda sifa. Watu wengi sana hapa duniani tunapenda sifa kuliko kawaida. Niko tayari bora niwe na gari kali nisiwe hata na nyumba ya kuishi, ili mradi kwa sababu watu wanione mimi ni tajiri, nivae mavazi fulani, niwe na TV kubwa kiasi fulani, niwe na nini, vitu ambavyo vinaonesha utukufu mbele ya watu, lakini kumbe kihalisia ni mtu ambaye unapumulia mashine. Kwa lazima ifikie hatua tujue kwamba utajiri na mafanikio vinahitaji nidhamu. Utajiri na mafanikio vinahitaji utengeneze tabia fulani ambayo itakuwa si ya kujionesha kutaka sifa kwa watu, bali kutengeneza msingi mkubwa na Mungu, lakini pia ukiweka akiba kwenye ufalme wa mbinguni kwa kutoa zaka, kutoa sadaka, kutoa dhabihu na kuwa tayari kujitoa ili Mungu azidi kuonekana na Roho Mtakatifu azidi kukutembelea na uwe rafiki na Roho Mtakatifu. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu awalinde, awabariki na awafanikishe. Mungu awafungulie marango na madirisha ya mbinguni kwamba kila chochote utakachokifanya sasa kifanikiwe, na hizi roho zote za giza natamka kwa jina la Yesu Kristo zimesha kuachia in Jesus mighty name. Amen. Shalom.